What happened in Kenya yesterday is a turning point. Kenya is not going to be the same again. We'll not allow it to happen. And I am very clear in my mind. We cannot allow it to happen under whatever circumstances. Umejua wenu wa usalama wa taifa. So I know how sensitive national security and national stability is. Lakini maneno ya usalama tuachie serikali. Tutalinda Kenya, tutalinda wananchi na tutalinda mali ya wananchi wa Kenya. Na si afadhali, na si afadhali. Mwenye ako na haki ya kufanya kila kitu afanye, lakini kwa njia ya amani, kwa njia ya amani. So mimi sitaki kuongea kuzidi hapo kwa sababu bado tunatathmini. Kuna police stations zimechomwa, kuna mahali tumepata ripoti ya kwamba wale wahuni wengine walichoma police station, pia waliiba bunduki na risasi. That shows you all the people who were responsible to inciting and organizing the chaos and mayhem had a target bigger than what was stated to be the target for yesterday's events. Mimi nataka niachie hapo. We will do whatever it takes to make sure that we don't return there again.